Oh yes, bana, mambo ni gani Sohiba na kusalimu na Miradi, ukipenda unaweza ukaniita Mr Stories. Hii ni E-Trend ya Rick Media. Tunatumia hivyo kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini on Instagram tunatumia kama Rick Media TZ. Imekuwa kawaida sana kukupa wewe taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zinakufanya una feel fresh time kabisa OG. Na leo kwenye E-Trend tumeibuka na hii hapa story ambayo inamhusu bwana harusi bwana. By the way, shout out sana kwa Ben Pol Ben Pize. Siku chache nyuma ameweza kufunga ndoa na mpenzi wake, na sasa hivi sasa amekuwa tayari wamekuwa rasmi kama mtu na mke wake na sio mtu na mpenzi wake. Kwa hivyo ni jambo zuri na ni moja kati ya hatua kubwa sana ambazo ameweza kuipiga ama ameweza kuzipiga Ben Pol tangu ambapo ameweza kufunga rasmi ndoa yao. Ilifanyika kanisani, na kwa sababu Ben Pol na mpenzi wake Anna ni Wakristo, kwa hivyo ndoa yao ilifanyika kanisani. Lakini pia siku kama nne ambazo zimepita nyuma, msanii Ben Pol aliweza kutoa ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Walimwengu, ngoma ambayo yeye mwenyewe aliweza kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Walimwengu imekuwa sampled kutoka kwenye wimbo wa Salumu Abdalla and Cuban Marimba Band, ambapo ni wimbo wa zamani kidogo. Hakuishia hapo, akaweka wazi kwamba wimbo huo ama mashairi ya wimbo huo uliweza kuandikwa na jamaa mmoja ambaye anafahamika kama Dark Kid TZ, ndio aliandika mashairi ya wimbo huo. Kwa hivyo Ben Pol amekuwa ni mtu ambaye hajifichi, huwa anaweka wazi tu kwenye kile ambacho kinakuwa kiko hivyo, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakijificha sana juu ya kuandikiwa ngoma, lakini Ben Pol amekuwa akiwapa shout out pia wale watu ambao wamekuwa wakifanya poa kwenye kuhakikisha yeye anaendelea kusimama kwenye muziki na muziki wake unaendelea kuwa vizuri. Amekuwa sio mtu wa kujivunga hata kidogo. Sasa leo kwenye E-Trend kilichofanya tumzungumzie Ben Pol Ben Pize ni moja kati ya picha yake ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo ilikuwa na caption kidogo kama ina utata hivi, kwa sababu muziki wa Bongo Flava sasa hivi ama muziki wa Tanzania umekuwa ni muziki wa kiki sana, muziki ambao umekuwa ni lazima uonyeshe kitu fulani, ni lazima ufanye kitu fulani ndio muziki uweze kusogea. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambayo ilikuwa na caption iliyokuwa ikisomeka: haya wote wanaofanya muziki kwa ajili ya kutrend YouTube pekee nyosha mkono juu, huku akiwa ameweka kiemoji fulani kama cha kufikiria hivi ama cha kuwaza na viemoji vya kucheka, huku akiweka pia kiemoji kingine cha kwamba wako wapi walimwengu. Sasa Ben Pol kama atakuwa amelengesha hivi kwa watu ambao wamekuwa wakifanya muziki na muziki wao kuhakikisha kwamba unaonekana kwamba ni muziki ambao umefika mbali, mafanikio kutokana na yale ambayo yamepatikana kwenye YouTube. Kwa hicho ni kitu ambacho Ben Pol ameweza kukiweka wazi kwamba muziki wa Tanzania sasa hivi huenda ukawa unategemea sana kiki. Kwa hivyo yeye ameweka kama kitu anachekesha hivi ama anajaribu kuteka attention ya watu kupitia picha yake ambayo ameposti caption, ameandika haya wote ambao wanatumia muziki wa kiki wanyooshe mkono juu. Wewe unadhani atakuwa amemlenga nani? Achana na hiyo Soiba, atakuwa yeye hajamlenga mtu yoyote, japokuwa tu amejaribu kuzungumzia muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi umekuwa na drama nyingi sana, ili kuhakikisha ama kuweza kuonesha yale mafanikio ya muziki ni kupitia YouTube. Wengi wamekuwa wakifanya muziki ili kutrendisha tu video zao YouTube ama audio zao YouTube, ndio mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata kwa sasa hivi, kitu ambacho pengine kitakuwa sio kizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Inabidi wasanii wabadilike ama ni vipi? Hiyo watajua wenyewe wasanii, kwa sababu muziki sasa hivi umeshakuwa biashara, inabidi wajitahidi kuangalia ni maslahi gani wanayapata kwenye hivi na sio pia kufanya fanya tu muziki. By the way, kitu ambacho amekiongea Ben Pol ama amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ni moja kati ya kitu kizuri. Sasa kupitia posti ambayo ameweka msanii Ben Pol Ben Pize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo chini yake kulikuwa na ujumbe uliokuwa ukisema kwamba haya wote wanaofanya muziki kwa ajili ya kutrend YouTube pekee, nyosha mkono juu. Chini yake bwana, watu hawawezi wakaacha tu hivi hivi kwa sababu ni maneno fulani kama ya vijembe hivi. Kuna jamaa huyu hapa anaitwa Maganga 134 ameandika kwamba Tanzania hakuna tuzo huko, Ndo sehemu pekee ya kutunukiwa na mashabiki. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Truda Henry amemwandikia kwamba na wewe unatamani mbona, huku akaweka kimoji fulani cha kucheka hivi. Huenda kawa Ben Pol naye anatamani kutrend, lakini mziki wake kama umekuwa sasa hivi uko nyuma kidogo baada ya yeye kusimama kwa muda mrefu sana bila kuachia kazi yoyote. Pengine mambo ya ndoa na nini ndio yalimweka busy. Lakini pia kuna jamaa huyu hapa anaitwa Boaz G Wanko, wape wape makavu bro. Lakini baba underscore mkwewani yeye ameandika kwamba umeanza lini kuwasema WCB? Hivi ni kweli Ben Pol atakuwa anawazungumzia WCB hapa? Mbona wasanii wanao trend wako wengi sana. Kuna Alikiba na trend pia kwenye YouTube, lakini pia msanii Harmonize Mjeshi amekuwa akitrend, na by the way tumeona pia hata Country Wizzy Country Boy sasa hivi mwenyewe anajiita Country Wizzy, ameachana na Country Boy. Ngoma zake pia zimetrend kupitia YouTube. Kama haitoshi, kuna wasanii wengi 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 hadi nashindwa kuweka list hapa. Lakini pengine Ben Pol hakuwa na maana ya kuwatak wale wote ambao wana trend kupitia YouTube, lakini anajaribu kutengeneza namna ambayo ieleweke vizuri kwamba kutrend YouTube sio tu ndio mafanikio ya muziki. Acha tuone itakuwaje. Hii ni E-Trend ya Rick Media TZ. Tunatumia hivyo kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Mimi naitwa Mirado, ukipenda unaweza ukaniita Mr Stories. Nikwambie tu Swahiba, endelea kutufuatilia pia kwenye YouTube channel yetu, tunatumia Rick Media. Unaweza kusubscribe na kuturn on notification ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya feel fresh time kabisa. OG.